Hebu sasa tuingie katika maswala ya siasa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka yuko njia panda kisiasa baada ya Rais William Ruto kupuuza wito wa viongozi wa Ukambani wa kumtaka kushirikiana na kinara wao. Japo Kalonzo amesisitiza kuwa ataendelea kutekeleza majukumu yake upinzani, baadhi ya wanasiasa Ukambani wanamtaka ashirikiane na serikali ili kuwaweka katika nafasi nzuri ya kisiasa. Kalonzo amekuwa mjini Kisumu kuhudhuria ibada maalum ya Jumapili leo hii, na Yoma Sampao sasa anaarifu kwa kina.
Kitui County and Kitui AIC, Kitui Town.
Rais William Ruto hii leo alihudhuria ibada katika kanisa la AIC kaunti ya Kitui. Alichukua fursa hiyo kuwashukuru wakazi wa kaunti ya Kitui kwa uungwaji mkono waliopata katika uchaguzi. Mkutano huo ulihudhuriwa pia na viongozi kutoka mrengo wa Kalonzo Musyoka ambao walimtaka rais kufanya kazi naye. Hata hivyo, Ruto kwa mara ya kwanza alionekana kupuuza wito huo.
Sisi hatuna shida na Mheshimiwa Kalonzo, tunamngoja. Nyinyi ndio mtaamua what you want with him, because we don't understand him. We don't. Ukweli ni kwamba tulimtafuta, tukimtafuta akuje kwetu, anarudi kwa ile mzee ya kuzimia.
Stephen ni ndugu yangu mkubwa, na akiwa tayari kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari kufanya kazi na yeye. Mnajua, niliwaambia wakati nilikuwa hapa, kama mnakumbuka, niliwaambia Mungu akinijalia nifanye niunde serikali, nitatafuta ndugu yangu Stephen nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali, si namna hiyo? Na mimi nataka nimjue. Mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Stephen, nimeketi chini na yeye, nikamwambia ndio hii serikali tuende pamoja. Akaniambia kwanza anataka kujaribu ya upinzani, so wacha jaribu kidogo, alafu tutaona vile. So si namna hiyo wacha jaribu ya upinzani kwanza tuone vile mahali itafika, alafu tunaweza kuongea tena baadaye. So there is no problem. Hata hii ya upinzani ni kazi pia, so there is no problem. Si tulisema kazi ni kazi.
Huku hayo yakijiri, Kalonzo alikuwa katika sehemu za Nyanza kwa siku ya pili. Alihudhuria ibada katika kaunti ya Kisumu ambapo aliwasihi Wakenya waendelee kukaa kwa amani.
This is a time not to give up hope. We are all going to make it as Kenya.
Hata hivyo, ibada hiyo haikukosa cheche za siasa. Viongozi wa Nyanza walimsifia Kalonzo kwa kusimama na Raila Odinga kwa muda mrefu.
Stephen Kalonzo Musyoka and Raila Amolo Odinga, if it is God's will, if it is really that God's will, you will rise up and lead this country.
You have stood with Raila in three elections. There was the 2013, 2017, and now 2022. Perhaps you might think that what you did was wrong. But I can assure you, Honorable Kalonzo, that your stand with Raila will not go without a reward to you.
Kalonzo anasemekana kutazamia kiti cha urais huku akitumai kupata uungwaji mkono katika sehemu zinazotambulika kama ngome kuu za Odinga.
Viva Miguna, viva!
Vilevile, ujio wa Miguna Miguna nchini kunaonekana kuwatikisa wengine, hasa baada ya matamshi yake kuhusu nia yake ya kulikomboa eneo la Nyanza.
That man came here to contest for the Nyando seat, and he got only 20 votes. He went for governorship in Nairobi, and he almost got nothing. And now the press is treating him as if he is only next to God. But Miguna Miguna, you are nothing. You know that.
Wachambuzi wanahoji iwapo kuna uwezekano kwa Kalonzo kuidhinishwa kuchukua nafasi ya Raila eneo la Nyanza, na iwapo hilo litafanyika, jamii ya Luo Nyanza itamkubali. Nayoma Sampao, NTV.